Alikuwa ni iconic figure, alikuwa ni statesman, alikuwa ni mtu aliyebeba matumaini ya Watanzania kwa muda mrefu sana wa uongozi wake, toka akiwa waziri mdogo mpaka kuja kuwa waziri si wa ardhi, waziri wa maji, records zinajieleza, mpaka alipokuja kuwa waziri mkuu, jina lake likazidi kupanda mpaka kitu kilichopelekea kutengeneza maadui ndani ya chama chake na ndani ya serikali iliyompelekea kulazimika kujiuzulu waziri mkuu.
Na pengine kwa sasa hivi ni rahisi kupata kiongozi aina ya Lowassa kwa vizazi vya sasa.
Inawezekana, tupo, si tupo sisi ndio sisi tupo, inawezekana. Cha msingi tu ni kwamba tuyaishi yale aliyoyaacha. Uvumilivu. Lowassa alikuwa ni mwanasiasa mvumilivu sana. Hakuna mwanasiasa nchi hii ambaye amesemwa na kutukanwa na maneno yote negative kama mzee Lowassa, lakini hakuwahi kusikia kwa nafasi yake ilivyo ameamuru au ameelekeza mtu yote afanywe kitu chochote kutokana na critics dhidi yake.
Naitwa Mohamed Ali Kawaida, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Lakini nitasema yapo mengi ambayo tunaendelea kujifunza kama vijana wa Kitanzania na kama wanasiasa wachanga ambao tunaendelea kujifunza kwa wale viongozi wetu waliofanikiwa kupita katika medani za kisiasa. Na kwa mzee wetu Lowassa, manake yapo mengi ambayo tumejifunza, ikiwemo uwajibikaji, ikiwemo ustahimilivu na ikiwemo kusimamia kile ambacho wewe unaendelea kuamini. Kwa hiyo hivyo ndio vikubwa ambavyo nimejifunza au tumejifunza kama vijana katika maisha ya Mheshimiwa Lowassa.
Neno kwa vijana ni lipi, kwa vijana wenzako, viongozi wenzako vijana?
Tuendelee kumtumainia Mungu na tuendelee kuwa wastahimilivu katika kila jambo ambalo linatukumba, lakini pia tuendelee kuwa wazalendo kwa taifa letu na tuendelee kuwa wajibikaji katika maisha yetu.